Cha kike basi nitakuwa nimeingia cha kiume. Kuna wavulana watupu wana wewe ma wewe.
Najua sio mganga, wewe ni tapeli.
Kweli kabisa, ni kweli.
Sasa tamaa itakuponza. Najua baba anakuja, na mwambie hivi apende familia yake,
Sawa sawa, nimekuelewa, nimekuelewa, nimekuelewa.
apende wana boga lake.
Sawa.
Kengine acha kufuatilia mambo yangu.
Eti?
Kengine acha kufuatilia mambo yangu.
Sawa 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 sawa. Oh, hey, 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 hey. My God! Oh! Hey, wewe, nini tena?
Sasa mbona umekimbia?
Wewe umefuata nini tena hapa?
Bwana mganga, yale ndo mama ambayo mimi nilikuwa nakwambia. Yaani mimi mwenyewe nimepigwa, nimepiga, angalia mgongo, angalia. Uone alama huko. Unaona alama hizi? Unaona?
Wewe hapo hamna alama hapo. Hivyo unajua mimi nataka nikugeuzie mgongo mzima. Nimepigwa makofi yani paka sijui yani makofi sijui yanatokea wapi, makofi yananipiga kerubu moja, kerubu ya pili, kerubu ya tatu. Mimi nikae nivumilie?
Bwana mganga, sasa yale ndio nilikuwa nakwambia mimi pale nyumbani. Usione vile. Yale. Umejionea mwenyewe bwana mganga.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja.
Eh.
Pesa naipenda. Pesa tamu. Ila hiyo pesa yako kamhudumie mkeo tu, mambo yaishe kabisa.
Mganga, wewe unasema kila kitu unaweza, wewe sijui zindiko, sijui Diamond sijui umemfanya nini, sijui marais wote sijui umewaweka kwenye viti, sio wewe?
Kazi yako ngumu sana. Mimi nazoea kutibu vitu vidogo vidogo, vitu ambavyo vinaeleweka, sio ya kwako wewe, ni kubwa.
Yaani kazi ngumu kwa maana yani umeshindwa au?
Siwezi. Baki na pesa yako.
Sasa uwezi vipi bwana mganga, uwezi vipi sasa? Uwezi vipi sasa? Wakati mimi hela nishakugea tayari.
Nikwambie kitu kimoja. Ushauri wangu hapa, sikutibu tena kwa nduli na kutibu kisaikolojia. Yaani unachotakiwa kufanya wewe, mpende mke wako, mpende mtoto wako, penda familia yako yote, hata vitu vyote vya ndani kwako vipende.
Sasa mimi nitapendaje mtoto ambaye sio kwangu bwana? Wewe mganga vipi wewe? Kwani mtoto wa kwangu mimi yule? Nitapendaje mtoto ambaye sio wa kwangu sasa? Mimi bwana hapa mimi siondoki bwana. Na hela yangu nilokugea.
Eh?
Hela yangu nilokugea.
Wewe kiendacho kwa mganga basi ondoka.
Akirudi.
Toka.
Mganga bwana, sasa mimi natokaje bwana?
Ah, wewe ondoka. Unataka nikuamshie matunguli hapa, niamshe mababu? Niite mababu? Na kugeuza nyau? Au unataka panya?
Naam boss, nimetii wito.
Lameck, nimekuita hapa na tumekaa kama kamati, tumejadili kuhusu swala lako. Maamuzi ya mwisho tumeonelea tukusimamishe kwanza kazi mpaka pale uchunguzi utakapokamilika. Kama utakuwa huna hatia basi utarejeshwa kazini, lakini ukiwa na hatia hatua za kisheria zitachukuliwa na utawajibika. Nimekuwa nikikuita mara nyingi sana nikikuonya matumizi yako, namna unavyoishi. Lameck, wewe si baba wa kila mfanyakazi hapo ofisini. Unagawa fedha hovyo. Ukisema huo ndo mshahara wako hauwezi toshea. Hivyo ni vyema ukapumzike ukiendelea kujitafakari. Ofisi itakapokuhitaji itakurudisha.
Boss, nasimamishwa vipi kazi ghafla hivi? Sababu ni nini? Chanzo ni nini?
Ungeyataka yote hayo usingekuwa unagawa fedha ovyo. Kila mtu wewe unahitaji kumsaidia. Wewe ni baba wa kila mtu.
Na pia bosi, mimi naipenda sana ofisi yangu Mwaki. Kwa hiyo bosi, ukisema unanisimamisha kazi utaua wengi, utaua wengi walio nyuma yangu. Watateseka bosi. Mimi naomba unisamee kama ni research. Mimi naamini research itafanyika, ofisi ina weledi mkubwa sana. Ifanye hapa hapa mimi nikiwa kazini, lakini sio nisimamishe kazi. Nakuomba bosi.
Hayo ulitakiwa uyajue mapema. Sawa?
Kabla hujafanya yote uliokuwa unafanya, ulitakiwa uyajue mapema. Lakini sasa hivi ni too late. Huna pa kutokea, huna cha kufanya. Ulipaswa uifikirie familia yako kabla ya kufanya yote uliokuwa unafanya. Lameki, ulikuja huna chochote, kampuni ikakubeba, ikakupa maisha, lakini wewe umekwenda kuitia hasara kampuni, kitu ambacho hakiwezi kuvumilika. Kwenye hii kampuni kuna familia nyingi inategemea. Hebu niambie, hawa nao wataishi vipi kama tukiendelea kukuacha?
Bosi, mimi niko tayari unipatie adhabu yoyote ile ndani ya kampuni. Mimi nitaifanya. Lengo langu bosi, mimi nibaki kazini.
Pitia kwa secretary, atakupatia barua yako ya kusimamishwa kazi, na uchunguzi utakapokamilika basi utapewa taarifa.
Bosi, ningeomba nafasi ya mwisho bosi. Mimi naahidi kuwa mnyofu. Bosi, matatizo mengine ni hao wafanyakazi wenzetu. Mtu ana shida na nini unajitahidi kumsaidia, lakini sio kwa lengo la kuteketeza kampuni bosi. Naomba unisamehe.
Ni mara ngapi nimekuonya? Nimekuita mara ngapi kukuonya? Muda nao ni mali. Tafadhali kachukue barua yako, kabidhi vitu vya ofisi na uende.
Asante bosi.
Pia wengine tumeumbwa na nyingi huruma, bila kujali huyu nani namsaidia.
Wanasema tenda wema nenda zako, maana malipo ni kwa Mungu wako. So kila unayemwona mbele yako atalipa mema kwa mazuri yako. Huruma, huruma, huruma mama, binadamu hawana wema, mejawa lawama.
Odi wenyewe.
Karibu.
Asante. Mambo. Samani, mwenye nyumba nimemkuta?
Mwenye nyumba ndo mimi, unasemaje?
Dada samani, mimi nipo kazini. Kaka Lameki nimemkuta?
Kwani mimi ninachokiongea hujakielewa au hujakisikia? Lameki ni kakaangu. Ndio maana nimekuambia hivi, mwenye nyumba ndo mimi hapa. Unasemaje?
Sawa. Kaka Lameki alikuja akakopa hela ofisini kwetu na amechelewesha kulipa rejesho. Kwa hiyo nimekuja kumwangalia kama yupo. Kama vipi basi akija umwambie vitu alivyoandikisha kule ofisini ndio tutakuja kuvichukua muda si mrefu.
Kwa hiyo mimi vinanihusu nini? Eh?
Najua haikuhusu, ila kakako inamuhusu.
Sasa kama Lameki vinanihusu ndo tupigie makelele kwenye majumba ya watu na mchana huu najua linawaka.
Mama, nimekuja.
Bwana Lameki, nimeona nikuite.
Sawa mama.
Ushanielewa mwanangu. Kwa sababu hii hali naona kama inazidi kuendelea. Mimi kama mzazi naumia yanayotokea mbele yako wewe. Naumia sana. Sababu ndio mtoto ninaokutegemea wa kiume wa kuweza kunihudumia. Hili swala nimeona nilifuatilie mimi kwa kina kirefu. Si umenielewa? Lameki, nimekuzaa mimi. Nimebeba mimba mimi. Hakuna mtu alionisaidia. Hata kitovu chako nilipokizika hakuna mtu anaye. Sasa hili swala nataka nilisimamie mimi kwa kina kirefu. Niangalie kinachosababisha wewe hela unaweka ndani inapotea, kinachosababisha wewe usinisaidie mimi, kinachosababisha kazi umefukuzwa ni nini. Hili nataka niliangalie. Usihangaike kwa chochote wala yani usifanye chochote. Naomba hili swala niachie mimi.
Hivyo dada umechanganyikiwa eh? Sikia nikwambie. Wewe kama unamdai Lameki, mdaiane huko.
So unakuja kuja tu hapo unagonga gonga balado odi odi odi. Kumbe unakuja kutupigia makelele tu hapa. Wifi yangu anichanganye na nyinyi mnichanganye. Wewe dada umechanganyikiwa nini wewe?
Dada samahani, mimi nipo kazini. Mpe taarifa kakako akirudi mimi naondoka.
Hebu ondoka mimi huko. Wifi yangu anichanganye na wewe unichanganye.
Majibu utayapata kwangu.
Mama, mimi nakuelewa. Mimi mama sijawahi kukufanyia makusudi na siwezi kufanya makusudi. Hichi unachokiona ni hali halisi kabisa. Lakini pia mama, mimi nashukuru kwa sababu wewe ni mama yangu, sina mama mwingine. Kama mama umeliona hili kuna uwezekano wa kunisaidia, hakuna shida, kwa sababu ni kweli napambana sana. Ile unakosa hata mia, mzazi ana shida na hiki kitu unakuta upati. Kiukweli inaumiza. Kwa mama, mimi sina cha kukupinga. Mimi niko tayari kwa lolote.
Ujue mara ya kwanza najua unanifanyia makusudi.
Hapana mama, ni hali halisi.
Ni ukweli. Lakini kadri ninavyokwenda naangalia huyo mtu nisije nikampoteza. Yawezekana kweli kabana. Kwa hiyo mwanangu, nimekuahidi mimi na mimi ni mama yako, nitajua, nitaingia kona hadi kona, nyumba hadi nyumba, yaani mpaka nijue ni kitu gani kinachosababisha mwanangu awe hivi. Kama ni mkono wa mtu utajulikana, kama ni Mwenyezi Mungu mwenyewe kaamua kukufanyia hivyo utajulikana. Majibu nitakupa. Ukatulie tu, umepata riziki sawa, umekosa riziki sawa. Umekuja hapa nyumbani, mama sijala, nilichopika tutakula. Naomba usihangaike kwa lolote.
Sawa mama.
Hicho tu ndio nilichokuitia.
Haya, nashukuru.
Mume wangu, kama nilivyokuambia jana, huyu ni mdogo wangu anaitwa Joy, ametoka nyumbani huko.
Okay.
Joy, huyu ni shemeji yako.
Asante, nashukuru kufahamu shemeji.
Sasa Joy, karibu sana. Jisikie uko nyumbani kabisa. Kuwa huru, mimi ndio shemeji yako. Ukiwa na shida yoyote usisite kunifahamisha, sawa eh? Karibu sana.
Joy, huyu ni mwanangu Alia, utakuwa naye hapa nyumbani. Sawa. Alia, mamdogo, sawa? Alia, umeona mamdogo?
Katoto kazuri.
Niache.
Wewe Alia, tabia gani hiyo?
Hamna dada, mwache.
Kwa nini unamfanyia hivyo mamdogo? Eh? Kwa nini?
Ananuka shomo.
Wewe Alia, umeanza lini tabia mbaya? Eh? Umeanza lini tabia mbaya Alia? Nitakuchapa siku nyingine. Siku nyingine usirudie tena, sawa? Huyu ni mamako mdogo, sawa?
Joy, vipi nyumbani huko?
Hamna, huko tuko salama, tunamshukuru Mungu anatusaidia.
Dar es Salaam bwana jua kali.
Karibuni.
Asante mganga.
Kuna shida gani huko? Habari za huko?
Nzuri mganga, mi nimekuja lakini sio kwa ajili ya matatizo yangu, nimemleta rafiki yangu hapa.
Rafiki yako ni huyu eh?
Rafiki yangu ndiyo ni
Hebu nyosha mkono wako wa kulia.
Angalia hapa na jicho la kushoto. Fumba hilo jicho lako la moja, bakisa moja hapo. Matatizo yake nimeyaona hapo.
Ndiyo mganga.
Inaonekana anasumbuliwa na mtu wake wa karibu kabisa. Ni nani yake huyu?
Mganga, mimi ni kuhusu mume wangu.
Unasumbuliwa na mumewe?
Mume wangu ana matatizo tena makubwa sana.
Nikiwa naimba mtaitikia binadamu, sawa?
Sawa mganga.
Wanatesa watu
Binadamu,
wanaumiza watu
binadamu,
wanaua watu
binadamu.
Naomba unisikilize kwa umakini.
Sawa mganga.
Hili tatizo lako nitakusaidia.
Nitashukuru sana mganga.
Lakini iko hivi.
Dada.
Ali umeamka?
Haikuhusu.
Mbona unanijibu hivyo jamani?
Nakwambia uombe usiku ni nani?
Kumbe umenisikia Alia. Kwa nini haukuja tuungane kwenye maombi?
Aliyekupa ruhusa uombe humo ni nani?
Mtoto, ilitakiwa uje tuombe pamoja, maana huyo ndiye Mungu wetu aliyotushusha sisi hapa duniani na tunaishi kwa ajili yake. Alimtoa mwana wake wa pekee kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo ilitakiwa uungane na mimi katika maombi.
Nenda kaombe kule kijijini, sio hapa.
Inabidi uje na mumeo hapa.
Inabidi nije na mume wangu?
Ndio niweze kukusaidia hili swala lako. Ataweza kusaidiwa, lakini kuna kitu kimoja ambacho lazima mkifanye.
Gani mganga?
Lazima mumlete hapa kilingeni afike.
Mganga, mpaka naye afike hapa? Na haiwezekani kunisaidia mimi bila yeye kujua.
Haya matatizo yenu yako kwenye familia ndani. Lazima afike hapa kilingeni ndipo niweze kumtibia.
Hivi wewe ulivyokuwa na matatizo haya kweli wa kushindwa kwenda kumwambia mumeo mlete hapa kweli?
Lakini shoga yangu, si unamjua mume wangu alivyokuwa mkorofi.
Utajua jinsi gani ya kuongea naye. Kwa matatizo uliokuwa nao kweli wa kushindwa kuongea naye aje hapa? Jaribu kuongea naye.
Nitajaribu kwenda kuongea naye. Kama akikubali nitakuja naye mganga.
Sasa utamleta kilingeni eh?
Sawa.
Basi hakuna shida. Puliza hapa wewe mwenyeji mara tatu. Na wewe basi haina shida. Kamleteni tu hapa.
Haya mganga.
Muache mkoba hapa ndio muondoke. Wanadama wewe. Weka mkoba humu. Mnaweza kwenda.
Haya mganga, asante.
Haya. Wanadamu wewe.
Mtoto, mbona maneno makali hivyo jamani?
Ukiendelea utarudi kwenye kijijini.
Analala kabisa. Baba Kambo na mtoto mchawi. Baba Kambo jama yatimba. Baba Kambo na mtoto mchawi. Si kila naeliye njaa inamuuma, wengine wamejaa mbaya zao tabia, wengine tumeumbwa na nyingi huruma, bila kujali huyu nani namsaidia.
Wanasema tenda wema nenda zako, maana malipo ni kwa Mungu wako. So kila unayemwona mbele yako atalipa mema kwa mazuri yako. Huruma, huruma, huruma mama, binadamu hawana wema, wamejawa lawama.
Wow, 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 wow. Baba Kambo analala kabisa. Baba Kambo na mtoto mchawi. Baba Kambo jama yatimba. Baba Kambo na mtoto mchawi. Si kila naeliye njaa inamuuma, wengine wamejaa mbaya zao tabia, wengine tumeumbwa na nyingi huruma, bila kujali huyu nani namsaidia.
Wanasema tenda wema nenda zako, maana malipo ni kwa Mungu wako. So kila unayemwona mbele yako